Mtazamaji wa Azam TV katika kipengele cha pili ama cha tatu katika kipindi cha Morning Trumpet. Muda punde tumekuwa katika magazeti na sasa tupo katika mjadala mkuu, na mada ya leo ni mitandao na soko la wasanii. Karibu katika mjadala mkuu mtazamaji wa Morning Trumpet, na tayari hapa studio ninaye Sune Mushendwa ambaye ni mkurugenzi wa Mkito.com. Sune, habari za asubuhi na karibu sana katika Morning Trumpet ya Azam TV.
Sawa kabisa. Asante.
Tunaona sasa mziki unakwenda katika mtandao. Hebu tuambie mkakati mzima wa Mkito.com na biashara hii ya muziki katika mtandao mnaifanyaje?
Wote tumeona kwamba mambo yanabadilika sana. Watu walikuwa wanaandikana barua, siku hizi ni email, WhatsApp na kadhalika. Na mziki umeenda hivyo hivyo. Kilichotokea ni kwamba watu wameacha kutumia CD, wanahamia kwenye internet sasa hivi. Na sisi ndio tunachofanya, tunasambaza mziki kupitia internet.
Na ni wasanii, pengine msanii aweze kuwa sehemu ya Mkito.com, mnafanyaje ili, au ninyi mnakutana nao ama kuna namna utaratibu ambao mnautumia ili waweze kuwa sehemu ya Mkito?
Mkito tunachofanya ni kwamba tunaruhusu mtu yoyote kuweza kuaccess mziki kupitia kwenye simu au kwenye kompyuta au sehemu yote atakuwa ameunganishwa kwenye internet. Ili kuweza kurahisisha kabisa hili swala, tunachofanya ni kwamba tunampa mtu link, anaweza akajisajili mwenyewe kupitia kwenye internet, na tuna wakala wetu pia Dar es Salaam na Arusha kwa sasa hivi, ambapo mtu anakuja na kitambulisho chake na mziki wake, tunamsajili. Baada hapo tunamfungulia akaunti yake mwenyewe. Sasa baada ya kufungua account, yeye mwenyewe atakuwa anaweza kuona kila kinachoendelea kupitia kwenye account yake, mauzo yake, nyimbo zime download mara ngapi, anaweza kujitangaza mwenyewe na kadhalika. Ambacho tumefanya kutilia maanani kuanzia mwanzo ni kuhakikisha kwamba mtu huyo msanii anakuwa na control muda wote mziki wake jinsi unavyoenda.
Tulizungumza na Dito kiasi cha wiki iliyopita Ijumaa kama leo kuhusiana na swala zima la muziki, na tukaona mgogoro mkubwa kwa wasanii wengi walikuwa hawawezi kujua mauzo.
Ndio.
Yeye atapewa tu ripoti na msambazaji wa muziki mwisho wa mwezi kwamba ripoti yako ni ninyi. Mkito hamna huo utaratibu kwamba mnampa ripoti, yeye mwenyewe anaweza akamonitor akajua kwamba sasa leo ameupload, wamedownload watu watano, wamenunua watu 10.
Kabisa, hilo ndo swala ambalo limekuwepo kuanzia mwanzo, kuanzia kwenye uuzaji wa kanda na CD. Na ni ngumu sana kuonyesha mauzo, na tulitaka kuweka wazi kabisa kwamba biashara ya mtu inaendaje, kwa sababu kuna wasanii wanauza vizuri sana, wanatengeneza hela nzuri tu kwenye mauzo, lakini pia kuna wasanii ambao wanaamini wanauza lakini hawauzi. Sasa isije ikawa kwamba kuna lawama inatokea pale kwamba anaona kwamba kazi yangu
Inatoka sana au anahisi iko juu.
iko juu lakini hamna mtu anayenunua. Kwa hiyo inamrahisisha msanii mwenyewe sasa hivi kusema kwamba ngoja niingie kwenye mtandao ninunue mziki wangu mwenyewe, na hapo hapo itakuja kuonyesha akaunti yake. Sisi hatuwezi kujua nani amenunua au nani hajanunua. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye anakuwa anaweza kufuatilia muda wote mauzo yake yanapoenda. Akiona kwamba kweli kazi hazijauzika, isije lawama inamwangukia msambazaji.
Kwamba inawezekana Sune pengine ananipa ripoti ambayo si yenyewe, anatengeneza mziki mwingine kwa ziada, ananipa ripoti feki.
Inafikia labda afikirie inabidi arudi jikoni aanze kupika upya tena.
Na hebu tunawezaje kuitofautisha iTunes na Mkito? Kuna tofauti yote kati ya huduma ambazo anazitoa iTunes katika uuzaji wa muziki au Amazon na nyinyi mnavyofanya kazi kama Mkito.com?
Mkito.com, lengo la kwanza kabisa ilikuwa ni kuweza kusambaza, kuuza mziki, kwamba unaingia kwenye simu yako unalipa na M-Pesa au Airtel Money au Tigo Pesa, unapata mziki wako kwenye simu au kwenye kompyuta, kwenye tablet. Lakini baada ya kufanya uchunguzi tukagundua kuwa pamoja na kwamba watu wanahitaji kuweza kupata access ya mziki kirahisi, kuna watu wengi hawataki kununua mziki hata siku moja. Wanataka kupata mziki wa bure, wanatumiana nini. Kwa hiyo tumejaribu kukava hayo maeneo yote. Kwa hiyo tunauza mziki kwa bei ya chini, lakini pia tunagawa mziki bure. Huo mziki ambao tunakuwa tunagawa bure, tunaambatanisha na matangazo. Tangazo fupi tu la kama sekunde 5 mpaka 7. Hilo tangazo linakuwa limeshalipiwa. Kwa mfano sasa kama ni Azam Ice Cream, wanaweka tangazo pale mwanzoni, wanakuwa wanalipa kiasi fulani kwa ajili ya kuweka hilo tangazo. Kwa hiyo mtu akidownload ule wimbo kwa mfano kwenye simu yake, Anakuwa anaweza kusikiliza mwimbo, lakini huo wimbo, lakini kila anavyoanza kusikiliza kuna kale katangazo.
Kuna katangazo kanakwenda.
Kwa hiyo ina maana kwamba msanii anakuwa kama kuna mitandao kama sijui umeshawahi kuisikia Hulkshare au SoundCloud, watu wanatumia sana wasanii kujitangaza. Lakini pamoja na kwamba unakuta nyimbo zimesambaa sana pale, hamna hela inayoingia pale. Kwa hiyo tunachojaribu kufanya ni kwamba tuhakikishe kwamba kila msanii wimbo wake unapotoka anakuwa anaingiza hela angalau kidogo.
Na pengine kama pakiwa na tangazo hili ambalo labda linaambatana na wimbo wenyewe, katika kushare mapato ya tangazo hili inakuwa ni kati ya msanii na Mkito, ama inakuwa ni haki miliki ya Mkito kwamba wao wanaweza kutengeneza matangazo nje ya utaratibu wa kawaida wa kufunga mkataba na msanii katika kupokea kazi zake?
Sisi tunaamini kabisa kuwa kazi ya msanii ni ya kwake mwenyewe na hatutaki kuingilia hicho. Kwa hiyo tunataka tuonekane kama duka la mziki ambalo linafanya kazi kupitia kwenye internet, kwenye mtandao. Hatutaki chochote kuhusiana kuingilia kwenye mikataba ya watu wengine. Kwa hiyo sisi tunavyopata zile nyimbo ni kwamba tunaendelea kuziuza, lakini hatumzuii kufanya kazi nyingine yote anayotaka na huo mziki wake. Kwa hiyo mwisho wa siku haki yote inabakia kwa msanii.
Hebu tuzungumzie swala zima la mwamko wa wasanii kuitikia huduma yenu kama Mkito.com. Unaonaje Sune, wanachangamkia?
Sana. Wasanii wengi sana wamefurahi kwamba hii huduma ipo na kidogo itakuwa imechelewa kwa sababu ukiangalia nchi za nje zote kuna njia nyingi za kusambaza muziki. Kwa Tanzania bado haijafikia hapo. Kenya wanao wameshaanza, Uganda kidogo, lakini kwa Tanzania hilo swala hamna. Kwa hiyo wamefurahi kuwa hii huduma ipo. Na ukiangalia sasa hivi msanii haijalishi ni nani, lakini ye kipato chake anaingiza kwenye show au kwenye matangazo. Kwenye uuzaji wa mziki karibia hakuna anayeingiza hela katika mauzo ya mziki wake.
Tukijaribu kuona namba au namba bado ibaki kuwa ni siri ya Mkito. Wangapi so far wameshaingia, au hii tuiache kama hadidu za ndani za Mkito?
Mkito tuna launch wiki ijayo rasmi. Naweza kupa dokezo kwamba sasa hivi tumeshavuka 200 wa Tanzania pamba.
200 Kwa wasanii namba kubwa sana.
Kwa Tanzania tu.
Na kuna kitu unataka kunionyesha katika display, ukasema tujaribu kuona kama tunaweza kukiona.
Tutaangalia baadaye kidogo.
Tutaona baadaye. Na pengine kabla kwenda kuona katika vitu ambavyo Sune navyo hapa katika kipindi cha Morning Trumpet Ijumaa ya leo, tunaangaza swala zima la soko la muziki na kwa kadiri ambavyo wasanii wamekuwa wakichangamkia kuweza kuuza muziki wao katika mtandao. Hebu tuone msanii, tunaona kwamba anaweza akanufaika kupata mapato, lakini pia anaweza kupata soko na kujulikana zaidi kimataifa. Hebu tuone kwa mtu mtumiaji wa kawaida ambaye atajisajili na kutumia huduma hii, pengine anatumia tablet yake au anatumia simu ya mkononi, akisha download ule muziki unabaki kuwa sehemu ya bidhaa katika simu yake, au akitaka kusikia lazima arudi tena online kuweza kusikiliza muziki?
Hilo swala pia tuliongelea sana mwanzoni wakati tumeanza kudesign hii platform nzima, hii tovuti. Na tatizo ambalo tumeliona ni kwamba sehemu kubwa hapa Tanzania hamna kasi ya kutosha ya mtandao ili kuweza kufanya kinachoitwa streaming, yani kusikiliza moja kwa moja kutokea.
Moja kwa moja.
Tukaamua kuwa ni nafuu pale mtu anavyoingia kusikiliza ule wimbo unabaki kwenye simu yake, ila ataka kusikiliza mara ya pili au mara 10 isije ikatumia internet
Ikamlazimu tena kurudi kwa ajili ya kustream na kusikiliza.
au sehemu unakuta mtandao hamna sehemu au amesafiri amefika sehemu, lakini zile nyimbo zote zinabaki kwenye simu yake au kwenye kompyuta yake.
Nafikiri ni utaratibu mzuri kwamba katika hali ya kawaida kama unabaki na mziki kama kopi katika simu yako, lakini hauwezi kuhamishika kwa urahisi kwa format ninayotumia kuserve, kwamba akisha load katika simu yake kama zilivyo iTunes, ukishaziload katika simu yako kwamba huwezi kuitoa tena ukatengeneza nakala nyingine, au Mkito mnafanyaje ili kwamba mnaweza kudhibiti walau pasiwe na piracy, mtu akausikiliza akaudownload akaenda kupiga copy kwenye CD?
Piracy ipo.
Hiyo inajulikana. Na iTunes ambayo unafahamu ndio duka kubwa la mziki duniani sasa hivi online. Walikuwa wamedhibiti kwamba huwezi kuhamisha kutoka kwenye kompyuta moja kwenda nyingine au kwenye simu kwenda kwenye simu nyingine. Lakini watu wanazizunguka hizo njia. Kwa hiyo miaka michache iliyopita waliamua kuondoa kabisa hiyo system yao. Wakaona haina maana tena. Sisi tumejaribu njia ya kwanza ni kwamba tumeweka bei chini. Ili hata mtu usishawishike vile kwenda, kwa sababu bei tunauza ni shilingi 250 Kwa wimbo mmoja.
kwa wimbo mmoja.
Ambayo sio hela nyingi kufikia mwisho wa siku. Na pia kuna option ya kama nilivyosema ya kupata nyimbo bure kabisa. Kama nilivyosema, unajua huwezi ukaiba kitu cha bure. Sasa ukiniambia kwamba kuna wimbo fulani mpya umetoka, unataka kusikiliza, naweza nikaingia mwenyewe tu nikaudownload na nikajua kabisa kwamba msanii naye anapokea cha kwake hapo. Kuliko kusema kwamba unipe huo wimbo wakati unapatikana bure.
Na kuna element ya YouTube katika soko la muziki online. Kama ni mnauza online, lakini YouTube wasanii wa wengine kwa ile shauku ya kutaka kupata fans wengi kwa haraka anapost ile wimbo YouTube. Na watu wengi wamekuwa na access ya YouTube, anaweza ka download haraka ule muziki, aka convert katika format anayotaka, either MP3 au akatengeneza WAV, akasikiliza kwenye either laptop yake au katika simu. Hii challenge nyinyi kwenu mnaikabili vipi?
Sio YouTube peke yake. Kama nilivyosema, Hulkshare, kuna blogs nyingi tu wanaweka Lakini lazima kuwa kuna mwanzo wa kusema kwamba tutaanzia hapa.
music.
Ukiweza kuonyesha kwamba msanii unamtengenezea hela, ina maana naye pia ataangalia kwamba kwa faida yangu kutokuweka hizo nyimbo sehemu ambapo nitakuwa siingizi hela.
wapi
Ili kama mtu akitaka nyimbo zangu anaingia mkito.com, anapata kila kitu hapo. Na tunachukua nyimbo kuanzia za zamani, hatuangalii kwamba ni muziki wa aina gani, ni bongo flavor, hip hop au gospel, kama ni mtu wa zamani, sisi tunaweka nyimbo zote hapo tunauza.
Yako maoni mengi kupitia katika mitandao ya internet na hasa katika kurasa yetu wa Facebook, mashabiki ambao walishiriki kuchangia mada hii jana kuhusiana na swala zima la mtandao na soko la muziki kwa wasanii wa Tanzania. Hebu tuungane na Aziza Sheikh kuweza kutazama maoni hayo, alafu baada ya hapo tutarejea tena hapa studio na mkurugenzi wa Mkito.com Sune Mushendwa ili kuweza sasa tuonyeshe ni kwa namna gani mtu akitaka kuingia katika mtandao huu wa Mkito.com na kupata huduma hizi za kudownload muziki ama kujiunga na wanachama ili kuweza kupata huduma hii ya kununua muziki katika mtandao anafanyaje. Lakini hayo tu ni punde baada ya Aziza Sheikh kupitia maoni yenu kupitia katika kurasa wetu wa Facebook.
Tukiangalia maoni kupitia kwa watazamaji wa Azam TV, maoni ni mengi kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook. Tukianza na bachi ya kwanza moja kwa moja, tunaona Aquino Msombe kutoka Uyole Mbeya anasema athari ni kubwa sana, hasa kwa wasanii ambao hawana uelewa wa mitandao. Jambo la msingi ni kwa wasanii kujifunza na kusoma juu ya namna nzuri ya kujinufaisha na kuandana na dunia ya sasa ambayo imekuwa kama kijiji kimoja. Huyu ni Aquino Nsombe kutoka Uyole Mbeya. Na Julius Stefan wa Liwale Lindi anasema wanaouza mziki kwa njia ya mtandao wawe wa kweli, wakiuza walipe sawa na walivyouza, wasiwabane wasanii kwa sababu wanamuziki wanatumia gharama kubwa kufanya kazi zao. Anasema big up Rosie Kisimba kwa kuangalia Azam TV. Huyu ni Julius Stefan. Tukienda kwa mtazamaji mwingine, mchangiaji kutoka mtandao wa Facebook, Haruni Chilimba anasema anatokea Chibotanda Camp Tandahimba Mtwara. Anasema wadau wa muziki wanaonunua kazi za muziki kupitia mitandao huwa wananufaika kwa kiasi kikubwa kuliko wale ambao wanaimba. Huyu ni Haruni Chilimba kutoka huko Tandahimba Mtwara. Na Abu Nako anasema yeye anadhani mitandao inawanufaisha kwa kiasi kikubwa sana wasanii katika kuuza kazi zao, hasa mixtape.
Mixtape na ringtone kwenye mitandao mbalimbali ya simu za mkononi. Huyu ni Abu Nako. Na tukienda kwa mchangiaji mwingine katika maoni, King Silver anasema mitandao inatusaidia sana, maana siku hizi sio kama zamani, wakibana redioni au kwenye TV tunaweka mtandaoni na watu wanapata ujumbe haraka. Huyu ni King Silver anamalizia kwa kusema hivyo. Hii ni bachi ya kwanza. Yaha ya bachi ya kwanza imekwisha.
Naam, Sune, tunaona huyu wa mwisho walau anatupa neno la faraja, anasema wakibana, tushazoea baadhi ya ma DJ na watangazaji tunalaumiwa sana kwamba wengi tunapenda kuomba kidogo upewe mzigo ndio unaweza ukapiga nyimbo ya msanii. Kwa hiyo akibana mtandao Mkito anaweza akaweka sawa akanunua moja kwa moja. Lakini tunamuona Harun Chilimba anasema yuko Chibotanda Camp Tandahimba Mtwara, anasema wauzaji wananufaika zaidi kuliko wasanii wenyewe. Huu mkanganyiko unauzungumzaje, Sune, kwamba mnanufaika zaidi kuliko wasanii?
Sidhani kama ni kweli. Asilimia kubwa ya mapato ambayo tunaingiza Mkito yanarudi kwa msanii. Asilimia 60 inarudi Moja kwa moja kwa msanii.
inarudi kwa msanii.
Kwa hiyo sio jambo la kweli. Ingawa inawezekana kuna baadhi ya sehemu zingine wanakuwa hawalipi kiasi hicho, lakini kwa Mkito tumeweka mstari wa mbele kabisa maslahi ya msanii kwa sababu tukishindwa kufanya hivyo ina maana hata biashara yetu haitafanya kazi.
kwanza, Ujumbe wenyewe ulikuwa ndio huu wa Haruna Chilimba, anasema yuko Chibotanda Tandahimba Mtwara. Wadau wa muziki wananunua kazi ya muziki kupitia mtandao wananufaika zaidi kwa kia Chibondata Camp kwamba kuliko nataraji kwa utaratibu wenu huwa mtu anaona kazi yake inapunguza manunguniko kama haya, kwamba inawezekana mtu akawa ananufaika zaidi pengine Sune kuliko labda Vanessa mwenyewe ambaye ameweka kazi yake, kama ambavyo tumeona moja ya clip tutaziona baadaye hizi clip chache na namna gani ambavyo unaweza ukapata huduma hii ya mkito.com. Aziza.
Tukiendelea na bachi ya pili katika maoni kupitia mtandao wa Facebook, Isho Chacha anasema hii inafanya wasanii nyimbo zao kutoka kabla ya muda waliopanga na hivyo kufanya washindwe kupata manufaa vizuri. Huyu ni Isho Chacha kutoka huko mtandao wa Facebook. Timothy Emmanuel anasema mitandao inaharibu soko la muziki kwa sababu inatoa nyimbo za wasanii bila idhini yao na kufanya watu kuzipata bila gharama inayostahili. Ni Timothy Emmanuel anasema hivyo. Na Angelo Minja anasema kuna athari kubwa, mfano nyimbo kuvuja na kusambaa sehemu kubwa bila taarifa au idhini rasmi kutoka kwa msanii. Msanii hapati faida anapouza kazi zake sokoni kwa sababu tayari namba kubwa ya watu wanakuwa wanamiliki kazi zake kutokana na kuenea mitandaoni. Anamalizia na kusema asanteni. Huyo ni Angelo Minja. Na tukielekea kwa mwingine mchangiaji Haruni Chilimba anasema yuko kule kule pande za Tandahimba Mtwara, Tanzania. Anasema wadau wa muziki wasichague wasanii kuuza kazi zao. Huyu ni Haruni Chilimba. Na tukiangalia mwingine, mdau mwingine anasema huyu ni Hudi Masole kutoka Tabata, Masoli, Hudi Masoli kutoka Tabata anasema mitandao imeathiri sana kipato cha wasanii wengi, sababu kwa sasa waweze kupata nyimbo yoyote ya msanii pasipo yeye kupata chochote, na wanaofaidika ni wengi kabisa. Mfano kuna mtandao website inaitwa Waptrick. Hapo unapata nyimbo yoyote unayoitaka. Wako wachache wanaouza, ila pia mafanikio yao ni madogo sana. Anasema yeye anafikiri wangejifunza zaidi kutoka nchi zilizoendelea na pia kuzishauri mamlaka zinazosimamia muziki ni nini. Huyu ni Hudi Masoli kutoka Tabata. Tukimalizia na bachi hiyo ya pili. Unazungumziaje haya?
Yeah, so tunaona hii changamoto kwamba inawezekana kabisa kwamba kuna wadau wasanii, watu wa kuuza katika mitandao. Mnachagua baadhi ya wasanii, kuna wengine hamwahitaji.
Hatuchagui wasanii. Wao wenyewe ndio wataamua kama watapenda kuuza kazi zao kupitia Mkito. Na mpaka sasa karibia kila mmoja ambaye tumemfuata alikuwa na amefurahi sana kuweza kupata hiyo opportunity ya kuuza mziki kupitia Mkito.
Na lakini pia tunaona moja kati ya maoni mengine yanaandikwa na Hudi Masoli. Yeye anasema ameutaja Waptrick, moja kati ya mitandao ambayo imekuwa ikisambaza kazi za wasanii. Maoni haya anasema Waptrick amekuwa akiuza kazi zao pale, lakini mwisho wa siku hazionekani.
Kwamba msanii haoni faida yeye kuitumia Waptrick.
Waptrick ndio sawa na nilivyosema SoundCloud na Hulkshare. Ni inatokea ni kwamba msanii mwenyewe anaamua kuweka nyimbo zake pale kwa kuwa anafahamu hana publicity ya kutosha. Labda redio anabania nyimbo zake au TV. Kwa hiyo yeye ndio njia ya kuweza kujitangaza pale. Lakini tunachofanya hapa ni kwamba tunampa njia ya kuweza kujitangaza huku anaingiza hela. Kwa hiyo kama ana rafiki zake au fans wake tuseme labda 5,000 kwenye Facebook, ana ngoma yake mpya anaiachia. Cha kwanza ni kuiweka mkito.com. Ili pale anapoambia watu kwamba kuna ngoma yangu mpya, wasiende Waptrick wapi, wana download bure. Wanaingia mkito.com, hata wakidownload bure bado msanii anakuwa analipwa kupitia yale matangazo ambayo yameambatanishwa kwenye hizo nyimbo.
Aziza, tuende katika pachi ya mwisho alafu tutapitia kuna website hapo tuweze kuiona Mkito wenyewe na kazi ambazo Sune Mushendo amekuwa akizifanya na timu nzima ya wanamkito.com katika kuweka kazi za wasanii hapo.
Tukimalizia na bachi ya mwisho ya tatu katika maoni ya watazamaji wa Azam TV, Charles Chelsea kutoka Arusha anasema mitandao inachangia kupunguza soko la muziki na mitandao inachangia kutangaza muziki wa nchi moja unaenda hata nchi 100, na hii inamtangaza msanii. Kwa hiyo mitandao ina athari zake na faida zake. Huyu ni Charles Chelsea kutoka huko wapi? Arusha.
Arusha.
Swalehe Kilasamu anasema tunaomba mchezo wa kuigiza wa Tausi kutoka Kenya una mafunzo sana. Basi wenzetu huko wamesikia, watalisikiliza haya maoni yako haya. Watasikiliza oni lako na wataweza kulirekebisha. Na Charles Chelsea anarudia anachangia tena kutoka huko Arusha, anasema athari zilizopo ni kwa wasanii tu, lakini kwa sisi tunarahisishiwa sana kwa sababu badala ya kwenda kununua CD sasa hivi tuna download tu. Hamna kujichosha kwenda huko madukani kununua tena. Badala yake unatumia kifurushi chako cha shilingi 500 kudownload nyimbo nyingi. Una download nyimbo za 10,000 kwa megabyte 2 tu. Kwa kweli hii inanyonya sana wasanii. Mimi hata sijui tuwasaidieje kwa sababu usiporusha nyimbo au filamu yako kwenye mitandao watu hawata kusapoti hawatakupa sapoti hata kidogo. Kwa hiyo inabidi wasanii wakubaliane na hii hali na waweke mawazo yao ya kuingiza kipato katika show tu. Huyu ni Charles Chelsea kutoka Arusha. Na tukimalizia maoni ya mwisho, Liako Nchimbi anasema anaona inatusaidia kwa sababu wasanii wanajulikana nje ya nchi, ila tu kuwepo na udhibiti wa kazi zao kwenye mitandao. Huyu anamalizia hivyo kusema kwamba kuwepo na udhibiti katika kazi zao, lakini inawasaidia wasanii kupata kujulikana zaidi nje ya nchi. Huyu ni Lieko Nchimbi.
Naam, nafikiri maoni hayo yanahitimisha sehemu hiyo Aziza, katika sehemu ya maoni kupitia katika ukurasa wa kijamii. Lakini tunaona hapa Sune kwamba huyu bwana anasema unaweza kutumia MB 2 umezinunua shilingi 500 katika simu nyingi, unajirusha kwa 500 alafu una download nyimbo ambazo ungeweza kununua shilingi 10,000, lakini unatumia MB 2 kwa shilingi 500. Nafikiri tunahitaji sheria sasa kwenye mitandao ili tuweze kudhibiti ununuzi wa kazi za wasanii au udhibiti wa kazi, kama tulivyoona maoni ya mwisho ya Liako Nchimbi anasema tunahitaji kuwa na utaratibu wa kudhibiti.
Alichosema Charles Chelsea, nakubaliana naye kabisa. Sio ukiangalia wimbo moja ni kama megabyte 3 4 kitu kama, sio 2. Lakini hiyo so swala hapa ni kwamba ni ngumu sana kudhibiti mtandao. Makampuni mengi sana yamejaribu kufanya hivyo. Makampuni makubwa, Sony, BMG, watu wenye nafasi kubwa ya kuweza kufanya, lakini wameshindwa.
Wameshindwa.
Haitawezekana. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo tunachofanya sisi tunajaribu kuendeleza ule utaratibu kwamba kuna watu wanapenda vitu vya bure na ndio hivyo. Kuna watu wengine wako tayari kulipa angalau hela ndogo. Kwa hiyo sisi tunawapa watu hiyo fursa ya kuendelea kupata vitu vya bure, lakini msanii pia naye afaidike.
Afaidike kwa kiasi fulani.
Na kingine ambacho tulikuwa tunaangalia alichokiongelea Charles pia ni Kuna mtu hapo nyuma aliongelea kuwa unaweza ukachukua tu flash disk yako sasa hivi au simu memory card, unaenda pale kuna hivi vibanda vidogo, ana kompyuta anakuuzia nyimbo shilingi 300, anakuwekea kwenye flash disk yako unaihamisha. Kwa hiyo pia tunajaribu kuangalia hilo soko. Kwa kweli inawasaidia wananchi kuweza kupata nyimbo, lakini haimsaidii msanii kwa kitu chochote.
Na tukijaribu kuona wavuti yenyewe ndio hii. Sune, hebu tuelekeze hapa. Hapa ndio Mkito penyewe.
Okay. Sawa. Kwa kifupi sana. Kama nilivyosema, wiki ijayo ndo launch ya Mkito.com.
Ya Mkito.
Kwa kifupi hapo utaangalia tu wasanii wote ambao wapo, kuna top 10, kuna playlist. Kwa tumeongea na wadau wengine kama Millard Ayo atakuwa anatengeneza playlist yake. Kuna sehemu hapa chini kabisa Mkito Picks ambapo tunakuwa tunajaribu kusupport underground, kwa hiyo wasanii ambao ni wageni hawafahamiki. Tunakuwa tuna playlist ina kuna njia nyingi, lakini wasanii wanakuwa wanachaguliwa.
Hii playlist inakuwaje?
Kwa mfano sasa hivi itakuwa ni Millard Ayo kwa kipindi fulani, yeye anatengeneza playlist yake kutokana na anavyoona muziki unavyoenda. Inawezekana ni watu wengine, inawezekana ikawa ni wadau tofauti au wasanii wenyewe wakatengeneza playlist yao ambao wanapenda. Inaweza kuwa playlist ya hip hop tu au ya gospel. Kwa hiyo tutakuwa tunabadilisha hapo, lakini tunajaribu kuwapa fursa wasanii mbalimbali kuweza kuonyesha muziki wao.
Kwa hiyo playlist itakuwa na nani na wasanii ambao wanachaguliwa kwamba hizi nyimbo zao zinakuwa ngapi?
Hii playlist ni ya muda tu. Baadaye kidogo nitakuja nionyeshe jinsi tunavyotengeneza account ya kila msanii. Pale unakuwa unaweza kuona nyimbo zote. Uka search, ukaandika labda Nakaya au ukaandika msanii yoyote, nyimbo zake zote zinakuja kuonekana pale.
Tuone afu tuone na jinsi ya kutengeneza nyimbo, lakini hiyo playlist nafikiri na moja uilete Azam TV wakati Millard akishachagua, sisi tutakupa nafasi hiyo playlist ipigwe moja kwa moja na kipindi kiitwe Mkito hivyo hivyo kama ilivyo.
Sawa. Okay, hapa nimeingia kwenye profile, nimesearch Dully Sykes. Itakuja kuonyesha. Kwa hiyo hapa kama nilivyosema utaona kuna logo hapo. Huyo ndio sponsor. Kwa hiyo nyimbo yote ambayo itakuwa download hapa kwenye page ya Dully Sykes itakuwa ina tangazo hilo hapo ambalo unaliona. Kwa hiyo inaweza ikawa ni Vodacom, inaweza ikawa ni Azam, inaweza ikawa ni nyingine.
Na kwa tuko nje ya muda, hebu tutumie dakika 2 za mwisho. Sune, tuonyeshe sasa jinsi gani ya kutengeneza account na mtu ukapata vitu hivyo kwa urahisi, ukaweza kuwa na account yako na uka download.
Mwisho kabisa tarudi hapa. Okay. Nitaonyesha tu kitu kimoja kabla sijaongelea kuhusu account. Tumeongeza inaitwa value content kwamba sio nyimbo tu, lakini kama hapa kuna lyrics, unaweza kuona biography za wasanii, ukaona vitu vingi ambavyo vinakuwa vinamhusu, huwezi kupata sehemu nyingine. Kwa kirahisi kabisa utaona kuna sehemu imeandikwa login hapo juu. Sasa hivi nimesha login, imeandikwa sign out, lakini iko hapo. Kwa hiyo ni kiasi cha kubonyeza tu hapo, unatengeneza account yako. Kama unatumia Facebook, una link na Facebook, itakutengenezea account automatically. Unaweza kuanza kudownload tu moja kwa moja kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako.
Oh,
Kwa hiyo mkito.com kama nilivyosema, wiki ijayo ndo tunazindua rasmi na Itakuwa Jumanne.
Juma ngapi inazinduliwa hii? Jumanne, na pengine Jumanne, Ijumaa tutapenda tena tuzungumze na wewe baada ya kuwa imezinduliwa, na labda pia timu yetu itakuja hapo kupata uzinduzi wa Mkito, alafu baada ya hapo tutarejea tena na wewe hapa Ijumaa ili tuweze kuona mafanikio ya uzinduzi na shughuli nzima za uuzaji wa muziki na kazi ya wasanii katika mtandao inakunaje, Sune.
Sawa kabisa.
Nikushukuru sana kuwa na wewe Ijumaa ya leo, nikitaraji tutakuwa na wewe tena Jumanne kwenye uzinduzi, na baada ya hapo kama nilivyosema, sisi tuko tayari kabisa kubeba kipindi hiki cha Mkito kwenye playlist na tukaiacha hapa watu waione ili kuweza kusaidia kuuza muziki wa